Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini, huku wananchi wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Unaambiwa mama kaupiga mwingi, kila bao moja milioni 5. Hatimaye leo wananchi tena wamepiga mabao 4 kwa nguvu kwelikweli, na hatimaye milioni 5 ukizidisha mara 4 unapata milioni 20. Wameondoka na kibunda kikubwa kweli kweli. Mama hana baya, mama amezidi kuupiga mwingi kwa kusapoti kwenye timu mbalimbali zinazofanya vizuri katika mashindano haya ya klabu bingwa. Ndio hicho ambacho kimeweza kutokea leo katika dimba la Chamazi, mechi ambayo ilianza majira saa 10 kamili jioni, huku tunaona Yanga dakika 5 tu walipata nafasi kisha wakafunga goli ambalo lilifungwa na Prince Dube. Tukaona pia mechi ilivyoendelea dakika 68 waliweza kutikisa tena nyavu mapema tena wakamefanikiwa kupata goli lingine mapema kabisa, lakini pia tukaona dakika 74 wakapata goli tena lingine kibabe kabisa kama ametikisa nyavu. Hatimaye tena dakika ya 90 tukaona ambapo Yanga alipata penalty, hatimaye penalty hiyo akaenda kaicheza mtu wa kufungua na so mwingine Stephane Aziz Ki akameza nyavu. Hatimaye tukaona Yanga wakiwa wameshinda mabao 4-0 dhidi ya vipi Vitalo akawa ameroa mbele ya wananchi Yanga. Hatimaye tunaona Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 4 ikiwa ni mechi ya raundi ya kwanza, mechi ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Mabao 4 milioni 20. Hawana baya wananchi wameondoka na kizinga cha pesa milioni 20. Unaambiwa hapa hakuna ubaya, mama ameupiga mwingi kwa kuendelea kuzisapoti timu hizi ambazo zinafanya vizuri. Yaani wakishinda, timu yote ikishinda kwenye upande wa klabu bingwa, hata kwenye shirikisho pesa iko pale pale. Ndio hiki ambacho ameweza kufanya leo Yanga, ikiwa ni mechi ya raundi ya kwanza katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Mama hana baya anazidi kuupiga mwingi kwa hiki ambacho anakifanya. Ndio maana wachezaji anajituma sana wanapokuwa uwanjani kuhakikisha wanapambana ili waweze kupata ushindi wa mabao mengi na waweze kupata pesa. Nchi inazidi kusonga mbele, nchi inazidi kufahamika kimataifa na kimataifa kwa hiki ambacho kinazidi kufanyika katika timu za Tanzania ambazo zinafanya vizuri kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Ndio hiki ambacho Yanga wameenda kwanza nacho katika siku hii ya leo. Wengine wanasema kwamba mama amepigwa hasara kwa pesa hizo. Hapana, hamna hasara yoyote, lakini mama anachokifanya ni uzalendo wa nguvu, uzalendo mzuri kwa hiki ambacho anakifanya ni uzalendo kabisa kwenye upande wa timu. Anapofanya hivi Mama Samia ndivyo anavyoboresha timu ziendelee kufanya vizuri, ndivyo anavyozifanya timu ziendelee kufanya vizuri kweli kweli, na ndio maana mama hana baya kwa hiki ambacho anakifanya kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Hivyo vilabu vinazidi kujituma, timu zinazidi kujituma kufanya vizuri ili ziweze kuingia zote katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa na kwenye shirikisho, na ndio maana wanapambana. Mama hana baya ameupiga mwingi. Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho tumekifanya leo Yanga? Unadhani Yanga walitumia mbinu gani mpaka kuibuka na ushindi wote huu? Tutumie maoni yako, tumia comment yako hapo na sitaipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali.